Nilikuwa naisubiri siku hii kwa muda mrefu sana, na leo siamini kama umekuwa wangu halali mume wangu Midalia.
Ndoto zangu zimeyayuka.
Mume wangu Zumba, kwa nini?
Wajanja wameshaniwahi.
Wamefanya nini?
Barabara ninayotegemea kuichonga mimi mwenyewe, wajanja wamenisaidia kuichonga.
Sikukujua mume wangu
Kujua kuhusu nini?
kuwa wewe ni bingwa wa misemo. Nashukuru kupata mume wa aina yako. Najisikia faraja sana.
Kwa nini uliwahi mapema kuivunja amri ya sita?
Umenichukulia vibaya sana. Sijai kufanya chochote hapo kabla.
Nina akili zangu timamu kuliko unavyofikiria wewe, na tumaini langu limeharibika.
Usinihukumu bila kujua nini kilinikuta katika maisha yangu.
Kwa nini hukuutunza usichana wako?
Kwa nini watu waliopewa jukumu la kunilinda hawakutimiza jukumu lao?
Okay, sitaki kuwa msemaji wa familia.
Unaenda wapi usiku huu? Kama ni hilo, tutaliongea kesho kukicha na nitakwambia ukweli wote.
Usijali, nenda uani, sawa?
Wewe ni mgeni kwenye nyumba hii. Naomba nikusindikize kama hutojali.
Mambo gani tunafanyia na Husna? Unataka kuvuka mipaka sasa?
Kwa taarifa yako, leo unalala na mimi mpaka asubuhi.
Hapana Husna, usifanye hivyo. Huu ni usiku wangu wa kwanza wa ndoa yetu mimi na Dalia mdogo wako. Mpaka sasa Dalia mke wangu anamsubiria chumbani. Nisipoenda italeta shida kubwa sana kwangu na kwa familia pia.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwenye kinywa chako. Utafuata kile ninachokuelekeza.
Wewe mwanamke una kichaa au?
Umesahau ahadi yetu eh? Wewe mwanaume mshenzi.
Taratibu basi Husna, utaniumiza.
Narudia, utake usitake, utalala na mimi mpaka asubuhi.
Na wala sitaki kusikia chochote kukuhusu wewe na mkeo wala na familia kiujumla. Mimi mwenzako naweza kufanya chochote kwa ajili ya mapenzi.
Naomba nikujue basi.
Naomba tuondoke.
Anafanya nini chooni mpaka muda huu? Hebu ngoja nikamtazame. Zumba. Zumba. Ngoja nikamwamshe dada Husna na nimweleze kuhusu hili. Siwezi kulimaliza peke yangu. Husna. Dada Husna, fungua mlango, nina shida.
Naomba.
Kumbe ni wewe mwanangu. Maana nimesikia minong'ono kwa muda kidogo nikiwa chumbani kwangu. Alafu pia nimesikia miguu miguu ikitembea humu ndani. Kumbe ni wewe. Ulikuwa unaongea na nani sasa?
Hamna baba, sikuwa naongea na mtu yoyote.
Sasa kama ulikuwa huongei na mtu yoyote, wewe sebleni hapa saizi unafanya nini usiku mkubwa kiasi hiki mwanangu? Eh? Saizi utakiwa uwe na mumeo chumbani mmelala.
Zumba
Zumba? Zumba amefanya nini?
aliniaga kuwa anaenda chooni, lakini nilisaa sasa limeisha hajarudi.
Sasa usiku atakuwa ameenda wapi? Yaani siku ya kwanza ya ndoa yenu, alafu analeta masiala kiasi hiki. Sasa tulia mwanangu.
Naenda kuufunga vizuri ule mlango mkubwa. Alale huko huko alikoenda. Na asubuhi akija haje na majibu ya kuniambia kwamba amelala wapi. Nilishamwambia sitaki masiala kwenye maisha ya wanangu. Tena vipi baba?
Oa Dingi. Kwa nini mnatunyima usingizi kwa makusudi? Hebu tuacheni tulale kwa amani. Na hayo mengine kama na faida kwenu, hebu yafanyeni kimya kimya. Si tuendelee kuchapa usingizi.
Tulia mwanangu Tenya. Tena utulie. Sawa? Shemeji yako haonekani humu ndani. Chumbani kwake huko pia hayupo. Ndio maana sisi tunahangaika hapa mimi na dada yako hapa kuhakikisha tunamtafuta.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, mnataka kuniambia mnahangaika kumtafuta mtu mzima mwenye akili zake timamu?
Kaka, hatupaswi kulaumiana kwenye hili. Tumuombe Mungu tu awe mahali salama. Dunia imebadilika siku hizi.
Hivi unaweza kurudisha akili yako nyuma ukakumbuka ushauri wangu wakati mnaanza uchumba wenu? Nilikwambia yule jamaa hafai kuwa shemeji yangu, na bado mimi tabaki kuwa na msimamo huu.
Lakini baba, hatupaswi kufanya maamuzi makubwa namna hii. Twende nje tukamwangalie kwanza, huenda anapunga upepo huko. Tunajua ndani kuna joto msimu huu.
Twende tukamwangalie huko nje. Vipi? Umemuona?
Bado sijamuona.
Umesikia kishindo kwa mwanangu nani?
Twende baba.
Twende. Twende.
Wewe vipi?
Taka tena.
Unataka tena nini? Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Ulichotaka nimekupa. Unataka nini kingine? Naomba niruhusu niende kwa mke wangu bwana.
Kuna nini kimetokea?
Nimeteleza na kudondokea dumu baba.
Pole sana mwanangu. Ila jitahidi kuwa makini. Usije ukaja ukaumia. Eti vipi umemwona shemeji yako Zumba hapa maeneo haya? Maanake tunahangaika kumtafuta muda mwingi tu hapa.
Hapana baba. Ningemwona ningemwambia mdogo wangu.
Dalia, nenda ukalale mama. Mengine yote tutazungumza kesho.
Ha baba. Mimi nikalala,
Sasa unataka kuhangaika kumtafuta mtu mzima mwenye akili zake timamu?
lakini ni mgeni kwenye nyumba hii. Anaondokaje namna hii?
Mgeni eh? Ana ugeni gani kwenye nyumba hii? Anaifahamu takribani miaka 2 iliyopita. Habari ndio hiyo.
Nimesema nendeni mkalale.
Mengine yote tutayazungumza kesho. Sawa? Haya, kila mtu akalala.
Sawa baba.
Mke wangu hazina. Usingizi umekata au?
Haujakata bali umekatishwa.
Na nani?
Mdogo wangu Zumba.
Ni usiku wake wa kwanza wa ndoa yake. Anaendelea kufurahia maisha yake mapya akiwa na mke wake mpendwa. Kwa nini unasema hivyo mke wangu?
Moyo wangu unakosa amani. Muda wote nafikiria Zumba tu. Nahisi kuna kitu kibaya kimemkuta.
Kitu gani?
Kuna kitu nakihisi.
Nini?
Mpango wa ndoa ya Zumba sio mpango mwema. Nahisi ana lingine zaidi ya mke.
Unataka kuniambia kwamba Zumba ameenda kwenye ile familia kwa ajili ya kulipa kisasi au?
Mimi kwamba maneno haya, we baba, mbona unataka kunilisha maneno?
Kumbe ameenda kwa lengo gani?
Naomba tulale for now.
Mume wangu, umefika saa ngapi chumbani?
Hilo swali nikuulize wewe. Umetoka hapa ndani muda tu, tena bila kuaga. Ulienda wapi? Au ndivyo ulivyofundwa na wazazi wako?
Uliniaga kuwa unaenda chooni. Nikaona muda unazidi kuenda. Nikaamua kuja kutafuta, lakini sijakuona. Tukachukua jukumu la kutoka mpaka nje kukutafuta. Pia hatukukuona.
Mkachukua jukumu wewe na nani?
Mimi na baba.
Mama, umenivua nguo sasa.
Kivipi?
Usingemwamsha baba.
Sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Nawezaje kukaa na jambo kubwa namna hii? Haya, niambie ulikuwa wapi na umerudije humu chumbani?
Itakuwa tulipishana tu. Mimi nilipotoka chooni sikuenda mahali popote. Ingawa nilikaa chooni kwa muda mrefu kidogo kwa sababu nasumbuliwa na tumbo.
Tulipishana wapi mume wangu?
Ah, kwa hilo sijajua. Ila kivyovyote kuna sehemu tulipishana tu. Labda muda ambao ulienda chooni mimi nilikuwa nimeshatoka. Bila shaka wakati mimi naenda barazani kunywa maji ndipo tulipopishana.
Kwa hiyo umeshakuwa mwenyeji humu ndani mpaka unajua maji mahali yanapokaa ni wapi?
Mke wangu, kwani maji si yanakaa hapo barazani tu?
Kivipi kama hayo maji yasingefaa kwa kunywa?
Niliogopa kukuamsha kwa sababu nilikuacha umelala, hivyo nikakuacha upumzike.
Sijapenda.
Basi mke wangu mzuri. Mpenzi, hivi taratibu za hapa nyumbani zinakuwagaje?
Za kawaida tu, kwani vipi?
Sijajua, ndio maana nimekuuliza tu.
Za kawaida tu, wala hata usijali.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Ndio basi. Shikamoo baba.
Wewe sina shida ya shikamoo yako. Wewe jana ulikuwa wapi? Wewe unajua umetusumbua sana usiku humu ndani. Sasa hii kesi tutaizungumza baadaye. Naomba uniitie mkeo ndani. Niitie mkeo hapo ndani niongee naye.
Nani?
Ah, baba anakuhitaji hapo nje.
Oh, baba.
Marahaba. Mmeamkaje?
Salama.
Naomba ujiandae. Tunakwenda makaburini kwenda kupalilia makaburi. Si unajua siku ya leo kama ndio siku rasmi.
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya. Fanya haraka.
Mume wangu, kila mwaka tarehe kama ya leo huwa tunaenda kufagilia makaburi ya wapendwa wetu. Jiandae haraka, familia inakusubiri hapo nje.
Kwani mimi nahusika?
Hahusiki kivipi wakati ni mkwe halali wa mzee Dingi?
Okay, sawa. Twende.
Jamani, kumesha kucha, twendeni, acheni kujishikashika ndani huko.
Aha. Mzee na wewe vipi pungua? Yeah.
Yaani mjishikeshike ndani huko, muda unaenda, jua litatoka sasa hivi hapa.
Huyu Dalia haji leo.
Wewe bwana, mwambie basi yule dada yako ndani huko, mtoke, twende.
Huyu Dalia. Kama mnashikana shikana tu.
Wewe Zumba. Zumba, sogea. Wewe bado hujawa mwanafamilia rasmi kutokana na taratibu zetu humu ndani. Kwa hiyo wewe utabaki nyumbani hapa, utafanya usafi kuanzia ndani huko mpaka nje. Alafu utakwenda utachukua nguo zote za wanafamilia unafua. Ili si tukirudi tukute wewe hapa ushafanya kazi zote hizo.
Lakini baba.
Lakini nini na wewe? Nyamaza. Naongea na mkwe wangu. Namfunda huyu mkwe wangu ili ajue jinsi ya kuishi kwenye familia ya mzee Dingi. Sawa? Sasa haya, kila mwenye nguo zake chafu aende tena akachukue amkabidhi. Penya. Kachukueni nguo zenu chafu, mumpe yule baba afue. Sawa? Haya haraka muwai ili tuwai jua ili kabla lijatoka twende kufagilia huko. Sio unatia tia huruma hapa, umeingia kwa mzee Dingi, ujipange baba. Sio unatia tia huruma hapa. Sawa? Alo, fanyeni haraka nyie ndani huko.
Wa taratibu bwana mzee.
Muda huu. Tusijua ili tuliwaijua ili kabla halijatoka. Alafu hata kuchafua nguo wanangu wa mjui. Nakuja na vinguo vichache namna hiyo, unatakiwa mje na minguo lundo hapa. Mumpe huyu. Haya. Baba kama nilivyokuambia ujipange. Kwenye familia mzee Dingi ujipange baba. Haya twendeni wanangu. Waini.
Ah. Jamani, dadangu huyo. Karibu sana dada.
Asante sana.
Njoo tuzungumze kwanza.
Kaka unafua?
Dada, nini kimekuleta? Una tatizo gani?
Nimejua kila kitu, hata sababu yako sio kuoa mke, bali una lingine kubwa.
Dada, mbona nachelewa kukuelewa?
Kabla hujapata na kitu kibaya, naomba uondoke kwenye familia hii mara moja. Na usipoondoka nakuja kumwambia Dingi.
Dada, umerukwa na akili au? Unaniona mimi mtoto mdogo? Nina akili zangu timamu. Mpaka haya maamuzi niliyofanya ni ya kwangu binafsi.
Nilijua umeoa kwa sababu unampenda Dalia, kumbe sababu yako ni kisasi.
Achana mambo ya kufikirika. Una ushahidi katika hili?
Achana na visasi, achana na Dalia, rudi nyumbani. Siku likikukuta jambo, ndipo nitakapokuja na ushahidi.
Unatakiwa kuniamini. Nitakuwa salama tu.
Usipoondoka, nitakuja kuliweka lengo lako wazi ili ukamatwe na kupeleka jela kwa kukusudia kulipa kisasi.
Sasa unaenda wapi? Dada. Dada.
Zumba!
Shikamoo shangazi.
Sina haja na shikamo yako. Nakuita uitiki, ulikuwa unafanya nini huko ndani? Eh? Ehe, na hiyo nini kichwani hapo? Mbona umevaa chupi? Ya nani hiyo chupi? Inaonekana kuna kitu kibaya ulikuwa unakifanya huko ndani, si ndio? Yaani we mtoto, kila nikikuona moyo wangu unakosa amani. Sijajua kuna kitu gani hakiko sawa upande wako, ila moyo wangu unaniambia kwamba wewe sio mtu sahihi katika familia yetu kabisa. Hata kama unyamaze kimya, nitajua tu na kila kitu kitawekwa wazi. Mwanaume mzima huna haya, huna aibu, unalelewa katika familia ya mwanamke ulikooa, huna kwenu. Kama unategemea kupata hizi mali zetu, hutozipata. Utatoka hivyo jinsi ulivyo, na hayo mambo yako unayofanya ya kujificha yataonekana na yatakuwa wazi siku moja. Mwanakwenda wewe.
Sasa umesikia wanangu? Naomba tufanye kitu kimoja hapa. Sawa? Naomba turudi nyumbani haraka sana.
Kwa nini baba?
Nachotakiwa kujua, ili zoezi litaendelea tena siku nyingine. Sawa? Haya, turudi nyumbani haraka.
Sasa nyie sikieni. Tangulieni nyumbani tutawakuta.
Unaenda wapi? Nampenda kuzula kila wakati, na leo ukichelewa tunakula ugali wote tukuachii.
Huyu mtu mbona leo hapokei simu? Amekutwa na nini? Sasa ngoja nimfuate huko huko. Tabia gani Rukia unafanya? Naomba tuwe tukaongelee ndani kama hutojali.
Umefuata nini kwangu? Sishakwambia sikupendi. Kwa nini uelewi lakini?
Naomba tuwe tukazungumzie ndani, tusiwape watu faida.
Hey, we kijana koma. Unataka kuingia na unajua bei ya pango? Kwa taarifa yako, msimamo wangu uko pale pale.
Msimamo gani?
Kama kweli unanipenda, nihudumie. Pia nionyeshe kwa vitendo kama unanipenda kweli kwa dhati. Kweli baby? Hizo zote zangu.
Nimeona kupa uthibitisho wa mapenzi yangu yalivyokuwa makubwa kwako. Iko milioni 1 ni pesa nyingi sana. Nadhani utapunguza baadhi ya shida zako ndogo ndogo.
Nakupenda Tenya. Nakupenda sana.
Kumba, njoo mara moja.
Naam.
Wakija wale watu walioenda kusafisha makaburi, mwambie nimeenda bomba mbili narudi jioni. Sawa? Hakikisha ufanye kazi zako kwa makini.
Sawa shangazi.
Vipi?
Baba, binafsi sijajua kwa nini tumeacha kwenda kupalilia makaburi ya wapendwa wetu.
Mwanangu, nafsi yangu tu imekataa.
Baba, nafsi inakataa tu bila sababu ya msingi.
Unajua kuna mzigo huko hapa ndani ambayo ni pesa ya wana kikundi. Sasa sikuwa nimeiweka sehemu salama, ndio maana nimerudi hivyo ili niiweke vizuri.
Baba, nani anaweza kuiba pesa yako humu ndani na aliyebakia nyumbani ni Zumba peke yake? Au naye umwamini?
Mwanangu, binadamu sisi tunafanana rangi tu, lakini kwenye mioyo yetu hatufanani hata kidogo.
Wakati mwingine hata rangi hatufanani baba. Ila baba umefanya jambo la maana sana. Mimi mwenyewe pia simwamini shemeji Zumba. Anaweza kaiba ile pesa ya kikundi akakuachia deni kubwa.
Nende Dausi na muamini Zumba shemeji yako?
Nimwamini mimi nimezaliwa naye?
Basi wanangu, naomba twendeni tukapumzike ili zoezi tutalifanya siku nyingine kama nilivyowaahidi. Sawa? Sawa. Sasa hivi Sisi wapi jamani? Aya. Hizi pesa ziko wapi jamani? Pesa za watu ziko wapi? Nitafanya nini? Aya.
Baba, umepatwa na nini?
Hisia zangu zilikuwa za kweli mwanangu.
Kwa nini kimetokea?
Pesa za wanakikundi zimeibwa humu ndani mwanangu. Sijui nitafanya nini mimi.
Kwani lakini nani atakuwa ameingia chumbani kwako na kuiba pesa baba? Maana itakuwa ni ajabu sana.
Sina la kusema mwanangu Husna. Mimi na wewe hatukuwepo hapa ndani. Sina la kukujibu.
Mume wangu, mbona unawaza hivyo? Usiwaze matatizo humu ndani. Itaisha tu ipo siku.
Kiukweli
Zumba. Zumba. Wewe Zumba wewe. Wewe. Zumba. Wewe. Zumba. Zumba.
Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Dalia, kimetokea nini kwa baba?
Baba amekuja hapa kwa hasira sana huku akiwa ameshika panga mkononi. Akafika hapa pumzi na hisi ikakata kaanguka hapa chini.
Kwa taarifa yako, mumeo ndio chanzo cha tatizo la baba. Sasa wale wako asipate unafuu.
Dada, niweke wazi, Zumba amefanya nini?
Ameiba pesa ya baba ndani.
Na kwa sababu hiyo yeye ndiye alikuwa mtu pekee aliyebaki hapa.
Baba, yaani nyie bado tumsaidie mzee, mna kazi ya kubishana tu. Hivi nyie mna akili kweli?
Mtenya, umenifanya nini?
Nilikwambia mi fundi sina gashombovu.
Nimetembea na wanaume wengi sana ambao hata idadi siikumbuki, lakini sijawahi kukutana na kitu kama hichi leo. Au umekula mkongo nini?
Hii ni zaidi ya mkongo, na hapo sijatumia mkongo.
Tatizo lako unakaa muda mrefu sana, hata kuja kunitembelea hauje,
Unajua kwa nini?
wala sijui.
Tatizo lako unapenda sana pesa, hali inayonipelekea wakati sina pesa nishindwe hata kuja kukusalimia.
Jamani baby, mapenzi bila pesa si kitu. Wewe unakosa hata shilingi 10,000 kuja kuniona hata kwa wiki mara moja.
Wewe Rukia, njoo fungue. Ah, hutaki kufungua eh? Au ni ubomoe mlango afu ndio kautengeneza mwenyewe? Ulikuwa na nani humu ndani? Mbona umechelewa kuja kufungua mlango?
Nilikuwa nimelala. Usiniumize kibopa. Nilikuwa nimelala. Pia kelele zako ndo zimenifanya nimeamka. Nakupenda kibopa. Nakupenda sana. Unajua mimi ni mke wako mtarajiwa. Pia mimi ni wako. Isitoshe mimi ni mtu mzima. Najitambua. Siwezi kumwingiza fara yoyote humu ndani.
Lakini hii sio kawaida yako mpenzi. Huku nyuma mbona kuwa hivyo? Kwa nini lakini?
Relax baby. Nakupenda. Mimi ni wako. Leo na hata kesho. Nakupenda.
Leta pesa hiyo. Afu niambie umetoa wapi? Naichukua hii pesa. Hakikisha jioni tukionana unaniambia umeitoa wapi. Na isiwe kwa mwanaume.
Sijui hata nifanye nini. Nadaiwa hela ya kodi ya chumba changu, sina hata mia.
Usijali mpenzi wangu Rukia, kuwa na amani, kuwa mvumilivu, na kuhusu pesa ya kodi aliyochukua nitakupa nyingine.
Tena wewe hujui tu, nimeishi na Kibopa takribani kwenye mahusiano takribani miaka 2, sijai hata siku moja kupata furaha ya mapenzi.
Unataka nini kwangu?
Nahitaji unitoe hapa, maana hapa nilipo ni jela bubu.
Nitakusaidia. Kuwa na amani. Na kuhusu pesa aliyochukua nitakuletea nyingine.
Sawa.
Baba.
Baba.
Mwanangu,
Abe baba.
naomba mnipishe. Niongee na Zumba kidogo.
Sawa baba.
We Zumba. Zumba.
Naam baba.
Kuna upotevu wa pesa humu ndani. Je, unafahamu lolote kuhusu upotevu wa pesa hizi?
Hapana, sifahamu chochote mzee wangu.
Wakati sisi tunaondoka kwenda makaburini, nyuma yetu wewe ulitoka hapa ndani?
Hapana.
Sasa kwa mazingira yanavyoonyesha hivi, wewe unaweza kukwepa ukiambiwa kwamba wewe ndio mwizi ulioiba hizi pesa humu ndani?
Sijawahi kuiba na sitokuja kuiba maisha yangu yote.
Sasa kama wewe unasema haujaiba pesa humu ndani, haina shida. Mimi nakupa kazi wewe. Nakupa kazi moja tu.
Kazi gani mzee wangu? Maana mimi sijazoea kazi ngumu ngumu.
Mtoto wa kiume unasema huna uzoefu na kazi ngumu. Kazi ninayokupa mimi, naomba uniletee mwizi wangu alioiba pesa zangu humu ndani. Ukishindwa, maanake wewe ndio utakayekuwa ndio mwizi uliyeiba pesa humu ndani. Sawa? Na adhabu yake itakuwa kubwa na utaijutia. Toka kwenye macho yangu hapa. Ondoka, usiniangalie mimi.
Huu ni mwanzo tu. Usiposikiliza ushauri wangu, nyumba hii utaiona chungu. Fala wewe.
Kibopa vipi?
Safi mzima.
Mzima za wewe?
Niambie wangu.
Safi za siku.
Namshukuru Mungu.
Nimekumisi sana isi.
Unizidi mimi.
Kweli?
Yes.
Niambie.
Leila,
Yes.
naomba kuongea na wewe kama hutojali.
Sina muda wa kupoteza hapa. Nawahi nyumbani kaka na tatizo.
Naomba unielewe. Nina jambo muhimu sana kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu.
Okay, nakubali kwa sharti moja tu. Ila naomba tutafute sehemu tulivu ili tukaongee huko. Mimi sitaki macho ya watu. Mimi ni mtu mzima ujue.
Kwa utu uzima gani ulionao?
We chizi nini? Unadhani umri wako unaweza kujilinganisha na mimi? Twende bwana.
Ni muda mwafaka sasa.
Wakufanya nini?
Kuwa wawili kama mke na mume. Ndoto ambayo tumeota kwa muda mrefu sana.
Kibopa, unanichukuliaje mimi kwa mfano?
Na kuchukulia kama mchumba wangu ambaye leo na kesho unaweza kuwa mama watoto wangu.
Kibopa, nimekuzidi kwa miaka mingi sana. Unawezaje kusema kwamba unataka kunioa mimi? Ni bora tubaki hivi tunavyojiiba kuliko kuishi mimi na wewe.
Ili kukuoa wewe natakiwa nifikishe umri gani?
Wakati unaongezeka umri, mimi si nitakuwa nimezeeka.
Leila,
Hata kama ningekubali, una pesa ya kuanzisha maisha mimi na wewe? Mtoto mdogo bado unakula kwa mama, kulala kwa mama yako. Wow.
nikwambia mimi ndo Kibopa. Achana na moto huu.
Nipe mpango wako sasa. Tutafanya nini na nini?
Hapo ndo master plan.
Nadhani hii pesa inatosha kupanga chumba, chakula, kuanzisha biashara ndogo. Ila sasa naomba kuondoka na hii pesa. Tukikaa tukitulia, tutajua tufanye nini.
Sasa wale wako kwa panga mipango yako baada ya kupanga mipango yetu. Hapo ndo utaponijua mimi ni nani. Kibopa au Walimbucha?
Nawahi kipenzi, kila laheri.
Pole mume wangu. Baba amesemaje?
Mambo bado magumu.
Kwa nini?
Baba analazimisha nikubali kwamba mimi ndiye niliyechukua pesa hapa ndani.
Linawezekanaje hilo? Mbona maajabu?
Ndugu zako hawanipendi.
Wakina nani hao?
Naona wananitafutia sababu ya kuachana na wewe.
Sasa umekubali au?
Nawezaje kukubali ili hali mimi sijachukua pesa? Si nitakuwa najiongezea matatizo? Au unalionaje mke wangu?
Sasa mmemalizaje?
Baba amenielekeza kwamba nihakikishe nampata mwizi aliyeiba pesa hapa ndani. Vinginevyo mimi ndio nitakuwa niliyechukua hizo pesa. Nimechoka sana mke wangu.
Mungu yupo upande wetu kila wakati.
Upande upi? Upande wa wewe na baba yako au upande wetu mimi na wewe?
Mimi na wewe ni mwili mmoja.
Okay.
Habari.
Kwema.
Kaka anaendeleaje na hali?
Kwa sasa anaendelea vizuri sana.
Kwani kimemkuta nini? Maana hujaniambia kwa marefu.
Pressure tu imempanda baada ya kusikia pesa baba imeibiwa ndani.
Okay. Kwani kuna yoyote anahisiwa hapo?
Huwa nahisi kuna mwingine zaidi ya Zumba?
Kwa nini umesema hivyo?
Kuna nani mwingine aliyebaki hapa nyumbani?
Okay. Nashukuru.
Pole sana kwa matatizo yalikukuta mpenzi wangu. Ukinijibu utakuwa umefanya jambo jema sana.
Nitakujibu nini wakati hujauliza chochote?
Ni kweli hujaiba pesa ya baba?
Hapana, sijachukua.
Na hujapata bahati ya kumjua mwizi wa pesa ya baba?
Kama ningekuwa nimepata, basi ningeshamwambia baba.
Hakuna mtu yeyote unayemuhisi atakuwa amefanya tukio hili? Nahisi utakuwa umekumbuka kitu sasa.
Hapana.
Nisikilize kwa makini. Mimi niko tayari kukusaidia kitu ukaepukana na tatizo hili, lakini kwa masharti.
Masharti gani? Hata lile la juzi tu sijalimaliza. Unataka kuniingiza kwenye matatizo mengine.
Ukishikwa ukashikika, naomba unitafute.
Kaka, samahani, naomba kuongea na wewe.
Haina shida dadangu, tuzungumze tu.
Kaka, busara haijatumika
Haijatumika kwenye kufanya nini dada?
kumbaini mwizi wa pesa humu ndani.
Sasa dada, kama wewe kuna jambo ambalo unalijua kuhusu upotevu wa hizi pesa humu ndani, si uniambie ndugu yangu.
Kaka, Zumba ndiye mwizi wa pesa humu ndani. Hilo halina ubishi, naomba unielewe.
Mbona unaongea kana kwamba wewe umemkuta kabisa chumbani akiwa anaiba?
Dadake Hazina ana mkopo kausha damu. Anafanya kila namna ili aweze kulipa madeni. Na anashirikiana na mdogo wake.
Mimi nimetoa maelekezo kwa mkwe wangu Zumba. Ahakikishe ananirudishia mimi pesa hapa ndani. Kama si yeye wa kurudisha hizo pesa, basi aniletee mwizi. Na maamuzi nitakayofanya yatakuwa maamuzi magumu sana.
Mbona jinsi unavyokuwa mtu mzima, akili zako zinarudi nyuma? Eh? Hamna mwizi mwingine zaidi ya Zumba. Kaka, naomba nielewe kwa hilo.
Tufanye nimekuelewa. Hakuna shida. Nitafanya naye mahojiano ya mwisho. Kisha nitafanya maamuzi magumu sana.
Fololo mume wangu.
Fololo ndo jina langu mimi. Kijiji kizima niko peke yangu tu.
Okay, tatizo mdogo wangu limezidi kuwa kubwa.
Limefika wapi?
Zumba amemsingizia kwamba ameiba pesa ukweni kwake. Hivi Zumba kufanya vitu kama hivyo kweli?
Unakumbuka kipindi kile nilikwambia kwamba humu ndani nimeibiwa pesa, ukakataa kata kata. Haya sasa umeona madhara yake. Amehama na tabia zake mpaka ukweni kwake.
Mamangu mshenzi. Hivi unajielewa kweli?
Kwa nini unasema kwamba Zumba hawezi kuiba pesa?
Na kwa nini unasema kwamba Zumba anaweza kuiba pesa?
Umesikia mimi nimekuambia kwamba Zumba ameiba pesa? Mimi ndo kwanza nasikia kwako kwamba umeambiwa mdogo wako ameiba pesa ukweni kwake. Hapo nakosa gani mke wangu?
Okay. Tuachane nayo mume wangu. Tunafanyaje? Naomba unisaidie niweze kumkomboa mdogo wangu kutoka kwenye hili tanuri la moto.
Unakumbuka shuka kumekucha mke wangu. Ilitakiwa kulikumbuka mapema ili tungemzuia Zumba asiende kuwa kwenye ile familia.
Nimesema sana, mapenzi ni upofu, limemkuta jambo leo.
Na kuahidi nitalifuatilia ili nipate nafasi ya kuongea na shemeji hata kwa ufupi, aniambie mkasa anaokutana nao ukweni kwake, kisha atafanya maamuzi ya pamoja.
Hata mimi sijaiona. Kijana anachumbia, akishaoa anaishi ukweni hapo hapo.
Usiwaze mke wangu, litaisha. Sawa.
Ah, shemeji, karibu sana.
Asante. Vipi maendeleo ya makazi mapya?
Ah, namshukuru Mungu. Niko salama tu na kila kitu kiko shwari.
Kama kwako shwari, dada yako leo inataka kumtoka kwa nini?
Kwa nini?
Anashinda analia tu. Na mimi na kazi ya kumbembeleza.
Analia. Kwa nini analia? Au naona kesho kumpiga tu kila siku dadangu?
Ameambiwa kwamba umesingiziwa umeiba pesa hapa nyumbani kwa Dingi. Ya kweli hayo?
Shemeji, hicho kitu kwangu hakijawahi kutokea.
Na hakitokuja kutokea kamwe. Kwani nani kamfikishia taarifa hizi dadangu?
Hajaniambia hata mie, ila amesema kwamba angalia utakuja kuuawa uwe mzukule.
Nenda mwambie dada mimi niko salama tu. Na aache kusikiza maneno ya wambea. Sio poa. Yatamponza.
Zumba! Zumba! Karibu sana.
Nashukuru sana dada.
Zumba, baba amesema kwamba umpelekee majibu yake. Kama umeshindwa, ichukuliwe hatua nyingine kali.
Samahani dada, unaweza ukaniambia changamoto za Zumba?
Mwambie akwambie.
Hataki kuniambia, huenda anaona mimi sio sehemu ya msaada kwake.
Zumba, nimwambie?
Umwambie. Unamfahamu vizuri huyu?
Hapana, lakini nakusaidia tu.
Jambo linalonikabili mimi niachie mimi mwenyewe, nitapambana nalo. Sihitaji msaada mtu yoyote. Nenda mwambie sister niko salama tu, na nitahakikisha napambania haki yangu mpaka tone la mwisho la damu yangu. Lakini pia hii ni ngoma ya wakubwa, huwa haichezwi na watoto.
Una nini mume wangu?
Umeona nini Dalia wangu?
Tulianza vizuri siku mbili baada ya ndoa yetu, lakini sasa umebadilika sana, sijui hata kwa nini. Chukua dakika chache za kunieleza ili nikuelewe.
Unataka kujua kuhusu nini? Maana mambo ya hapa ndani yanakera sana.
Kuhusu haki yangu mimi kama mkeo, tena bibi harusi ambaye hata mwezi sijafikisha.
Kweli ni mke wangu, ndio maana niko na wewe na nitaendelea kuwa na wewe mpaka hapo Mungu atakapotutenganisha.
Unataka kujizima data mume wangu? Ni kweli kwamba umesahau kama mimi ni mkeo? Tena nahitaji haki yangu ya ndoa kila siku iendapo kwa Mungu.
Kila siku?
Kwa hiyo unaweza kwa siku mara ngapi?
Huo ni mtihani mgumu sana kwangu.
Unataka kuniambia kwamba huna nguvu za kutosha kufanya hivyo? Kama ni hivyo, sema ufanyiwe.
Nifanyiwe nini?
Ufanyiwe tiba, vinginevyo siwezi kuvumilia shida hii.
Mbona unafika mbali sana mke wangu?
Kwa hiyo nataka nifike hapa ambapo unaona ni karibu.
Nyumba hii ina mambo mengi sana ambayo yanakera, hali inayopelekea mimi kukosa utulivu wa moyo.
Usiniambie kwamba matatizo humu ndani ndio yanakufanya usinipe haki yangu ya ndoa.
Ndio.
Nyoo, muone kwanza. Jana zima leo ni hata aibu. Wewe unafikiria mimi nikupendea urefu wako huo?
Unaonekana mapenzi umeyajua tangu zamani.
Wewe mwenyewe unaona hapa kwa baba yangu, nakula, nakunywa, nalala. Nilichokosa ni kitu kimoja tu. Unajua ni nini?
Kitu gani hicho?
Mapenzi baba. Mapenzi. Dada, sielewi. Nahitaji msaada wako. Kwa kuwa wewe ni mkubwa kwangu, na mimi unaweza kusaidia kitu.
Uelewi kuhusu nini mdogo wangu?
Zumba amekuwa mzembe sana kitandani.
Unamaanisha nini?
Tangu anioe, amenipa haki yangu ya ndoa mara mbili tu.
Unataka tufanye nini?
Kwa inavyoonekana, atakuwa na mwanamke nje ambaye anamchosha sana Zumba. Naomba unisaidie kumtafuta mwanamke huyo, na tukimpata tutamfanya kitu kibaya sana.
Unataka tumfanye nini?
Sambamba na hilo, naomba unisaidie mbinu ya kumteka Zumba ili abaki kuwa wangu muda wote.
Hilo nalo neno. Usio unalalamika lalamika sana, kumbe shida imeanzia kwako.
Inawezekana pia. Sasa naomba tutibu kote kote, na kama uponyaji ufanyike pande zote.
Marehemu mama yetu angekuwepo hapa pamoja na bibi, hii ndio ilikuwa kazi yao.
Ila usijali, nitafanya kadiri ya uwezo wangu.
Asante sana dadangu kipenzi.
Leo saa 4 usiku nataka uje wewe na mumeo ili niweze kuwapa somo. Na nitakuwa na zawadi yenu pia kwa wote kwa pamoja.
Sawa dada, nimekuelewa.
Mimi ndio Husna, mtoto wa Dingi, na mtajuta kunifahamu.
Kaka, kwa hiyo umefikia wapi na mkoe Zumba?
Kufikia wapi? Wapi kivipi yani? Mimi sikuelewi dadangu.
Kwa hiyo umeamua kumsamehe mwizi wako yani?
Kwa nini unasema hivi?
Kwa sababu hapaswi kusamehewa hata kama ingekuwaje.
Hello? Leila. Kwa hiyo bado una mahusiano na Kibopa wewe?
Hapana kaka. Nimeshaachana naye ila analeta usumbufu wa kitoto tu.
Hivi unajua ni kwa nini mimi nakataa kabisa wewe kuwa na mahusiano na Kibopa? Kwa sababu najua Kibopa hawezi kufaa kuwa mume wako. Hata kama ingekuwa usiku wa manane. Eh? Sipendi mimi kuingilia mahusiano yako. Lakini inanibidi niseme ili kulinda heshima yako. Kuna SMS. Vipi? Niisome?
Hapana kaka, usiisome, ni ujumbe wa siri sana.
Sasa kama wewe huna mahusiano na Kibopa, kwa nini unakataza mimi nisisome nani hiyo message iliyoingia kwenye simu yako? Dadangu huyu akili hana huyu. Huyu akili hana huyu.
Shikamoo baba.
Wewe dada, mbona unadharau sana?
Nimelisi kutoka kwa wazazi wangu.
Ndio nipite bila hata salamu.
Hata miti na matawi ni mashahidi tosha.
Dharau zako dada zionyeshe kwa ajili ya kulipa kodi, maji na usafi.
Eti kulipa kodi kwa kibanda gani hasa?
Naomba hadi jioni wewe umehama kwa hiari yako mwenyewe, vinginevyo utahama kwa lazima.
Usinibabaishe wewe. Kwa sasa nimepata mpenzi mwenye pesa na ananijali kwa kila kitu.
Hama kenge wewe.
Dada.
Yaani bora hata umekuja. Maana usingekuja wewe mguu ungekuwa wako. Kaka, hivi kweli ni kwamba uliingia chumbani kwa mkeo na kuiba pesa?
Yeah, of course nimeingia. Lakini sikuchukua pesa yoyote. Kuna kitu nilikuwa natafuta, nilipokosa mimi nikatoka.
Hakuna mtu na mwisi aliingia kwenye nyumba ile siku leo ukiwepo.
Watu ambao wanaweza kuwahisi ni wewe na Leila ambaye ni shangazi yake na mke wangu.
Unataka kusemaje?
Watu ninaowahisi ni wewe na Leila.
Koma wewe, niliingia ndani kwao?
Wewe si umesema watu ambao walifika pale nyumbani? Dada, wewe hukufika pale nyumbani?
Sawa, nilifika, niliingia ndani.
Okay fine, tuachane na hayo. Basi ili zigo litamwangukia Leila ambaye ni shangazi yake na mke wangu.
Sawa, hakikisha unakusanya ushahidi wa kutosha kwa ajili ya kumtia hatiani, ili wewe uweze kujikomboa katika hili mdogo wangu. Vinginevyo utakiwa na cha moto. Tuachane na habari ya wizi. Twende kwenye mada ya wewe kuoa na kuishi huko ni kwako. Hiko kitu nakionaje kama wewe mtoto wa kiume?
Kiukweli najisikia vizuri sana kwa sababu ni utaratibu ambao nimeukuta pale ukweni kwangu.
Bila hata aibu, unajua madhara yake?
Hata kama yapo, mimi niko tayari kuyavumilia.
Kitendo cha kufua nguo za familia pamoja na nguo za ndani za familia, hiko kitu wewe unakionaje?
Dada, kwa sababu nimependa boga, inanilazimu kupenda na ua lake.
Hayo majibu unatoa wapi? Au haujajua kama unaongea na dadako hapa?
Dada, kwani nimekosea heshima au nimevunja heshima yako? Mimi kuongea ukweli imekuwa tatizo? Tusifike huko dada. Mimi nakuheshimu sana dada yangu.
Wewe unachukulia jambo hili la kawaida sana, wala haujui jinsi gani tunavyosema na majirani huko mitaani kutokana na kituko ulichokifanya.
Dada, naona huna pointi ya msingi ya kuongea. Ubaki salama. Tutaonana panapo majaliwa. Ushauri wako nimepokea. Nitaufanyia kazi.
Waungwana huwa wanaanza na salamu kwanza na sio kuulizana tuko wapi. Haya, nakusikiliza. Nipo nyumbani hapa napunga upepo. Nimekwambia nipo nyumbani napunga upepo. Siwezi kutoka mama.
Kodi yangu imeisha. Kama unavyojua.
Okay, nisubiri nakuja hapo sasa hivi.
Sawa sawa.
Shemeji.
Vipi tena? Mbona wangu wangu? Unaenda wapi?
Tena bwana, nimevyokuona bwana shemeji.
Niambie.
Nina shida.
Shida inahusu nini?
Naomba uniazime kiasi cha pesa. Nikipata mshahara wangu kazini kwangu nitakurudishia.
Tenya, unaomba maiti damu. Mi pesa nipate wapi kwa sasa? Mpaka niende kazini ndio mambo yangu yanakuwa sawa. Lakini pesa unataka ya nini? Unaonekana una shida kabambe.
Rukia.
Tenya, masiara umezidisha sasa. Yaani Rukia huyu mpenzi wako unasababisha watu mpaka tunataka kufa hapa. Unataka kutua na pressure. Acha mambo yako bwana.
Amefukuzwa kwa sababu ameishiwa hela ya pango. Na hapo unavyoniona nahangaika nione jinsi gani nitakavyomsaidia. Kwa sababu nampenda sana.
Sasa ukienda huku ndio unakuwa ushapata hiyo pesa.
Mimi ningekuwa nimepata pesa hiyo, ningekuwa nimesimama na wewe hapa.
Twende kwanza ndani ndugu yangu. Huku utakoenda bado hujapata hiyo pesa, haitakusaidia lolote. Twende kwanza ndani.
Zumba, unawaza nini mume wangu?
Huu upotevu wa pesa hapa ndani unanipa mawazo sana. Sili kwa raha, Na wala silali kwa raha pia.
Achana na hizo mambo bwana, zitaisha tu. Kajiandae twende chumbani kwa sister, anatuhitaji, kuna kitu cha kuongea.
Chumbani kwa Husna au?
Ndiyo.
Tunaenda kufanya nini tena jamani? Hebu nipumzisheni basi. Mwenzenu nachoshwa na mengi. Ah.
Kajiandae haraka bwana, anatusubiria.
Mimi siendi bwana. Wewe nenda kaongee naye, utakuja na jibu la shida yake.
Zumba, yule ni dada yangu na yeye ni shemeji yako. Anapotuhitaji hatujui nini anatuitia. Sio vizuri kukataa. Twende baba, twende.
Zumba, njoo ukae hapa kitandani.
Sasa unakataa nini? Fanya kama anachosema dada. Hii ni kwa ajili ya ndoa yetu. Njoo tu.
Zumba, nataka kuwafundisha mambo muhimu kuhusu ndoa yenu ili ndoa yenu iwe salama. Ila tabia ya kumsaliti mkeo naomba uiache, la sivyo nitakufuatilia na nitahakikisha na kuumbua.
Tena umwambie tabia yake ya umalaya aache. Nguvu zote anamalizia huko nje. Akirudi ndani analala tu.
Zumba, nataka tufanye zoezi moja. Ni gumu lakini ni rahisi sana.
Zoezi gani?
Nitazame usoni kwangu, au kama unaona aibu nimwambie mke wako atazame ukutani ili uweze kunitazama bila aibu.
Zumba, fanya kama unachosema dada. Kama unaona aibu, kuja nigeuke ukutani.
Aya, sawa mdogo wangu, angalia huku.
Na inabidi umwambie kuhusu umuhimu wangu kwake, na awe ananipa haki yangu kiukamilifu.
Nimekuelewa mdogo wangu. Sasa kazi iliyobaki ni kubwa sana, hivyo naomba utangulie chumbani kwako ili niweze kumpa maelekezo, kisha atakufuata chumbani kwako.
Kwa maneno ya dada leo atakuwa amebadilika. Namsubiri hapa uwanjani kwa ajili ya chakula kati yangu mimi na Zumba. Naona shughuli ya kumfunda imekuwa ngumu sana. Akimaliza si atakuja. Ngoja nimwache aendelee na darasa, maana kwa ubishi wa Zumba atakuwa anabishana na dada Husna.
Dalia.
Abe baba.
Vipi mama? Mbona tunasikia mtu anatembea tembea kwenye korido? Kumbe ni wewe.
Ndio baba.
Sasa mwanangu, sasa sitakiwa uwe chumbani kwako na mume wako mkiwa mmelala jamani. Wewe unahangaika na korido mwanangu muda wote. Unachotafuta nini huko kwenye korido mwanangu?
Leo chumbani kwetu kuna mbu wengi sana. Nafikiri kwa kuwa nilikuwa nafanya usafi na nikaacha mlango wazi kwa muda mrefu sana. Nilikuwa namgongea dada mlango ili anipatie kiberiti nikachome dawa.
Mwanangu, sasa kama swala la kibiriti, si ungenigongea hata mimi mlangoni hapa mwanangu. Eh? Nikuonyeshe kibiriti kilipo ili uchome dawa mwanangu. Hebu twende nikakuonyeshe nikakuonyeshe kibiriti kilipo ili ukachome dawa.
Wow, mume wangu. Pole na hongera kwa mafunzo. Najua sasa umekuwa mwanaume kamilifu. Hautarudia tena makosa yako.
Hebu niache kwanza. Nimechoka, tutafanya siku nyingine. Nikwambia niache bwana. Mimi nimechoka, tutafanya siku nyingine uelewe.